Katika kipindi kingine cha 88 na PPR, naitwa Pascal Mayalla nikitangaza kuwaletea maonyesho ya 88 kutoka katika uwanja huu wa Nyakabindi hapa Simiyu, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu. Tuko katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Lazima nikiri, Wakala wa Majengo ni moja ya mabanda mazuri sana, yanaongoza kwa umaridadi. Hebu angalieni hapo nje tu ya banda la Wakala wa Majengo palivyo. Tazameni, angalieni ndani ya banda la Wakala wa Majengo palivyojaa, na hii mandhari hapa nje. Kiukweli hali ingekuwa ni ile ya kawaida, unaleta viti kabisa, unakaa unapumzika. Tuna ofisa wa Wakala wa Majengo, atanitambulisha jina lake na kutuambia kwenye banda la Wakala wa Majengo wametuletea nini kwenye nane nane hii.
Asante sana. Mimi naitwa Renato Sisona, ni afisa uhusiano wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Katika maonyesho ya mwaka huu ya 88 ya 27 hapa Nyakabindi Simiyu, TBA tumewaletea huduma mbalimbali. Sisi tunashughulika na ujenzi. Kwanza sisi ni taasisi ya serikali, tunashughulika na ujenzi, tunajenga nyumba mbalimbali kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia tunajenga nyumba zingine kwa ajili ya viongozi, lakini pia tunajenga ofisi za serikali. Na kwa mkoa wa Simiyu TBA tuna miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza. Tuna ujenzi, tumeweza kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia tumeendelea na miradi mingine, tumejenga hospitali, tumejenga ofisi ya halmashauri ya Itilima imeshakamilika, na miradi mingine ambayo inaendelea. Lakini pia tuna mradi mmoja ambao ni mkubwa ambao uko nchi nzima, ni mradi wa vihenge, yani maghala ya kuhifadhia chakula. Ukiona kwamba katika swala zima la wakulima na maendeleo katika sekta hiyo ya kilimo, sisi TBA tuko nyuma. Kwa hiyo katika eneo hilo ni kwamba tunajenga vihenge hayo maghala hapa katika kanda ya Ziwa, ni katika mkoa wa Shinyanga, lakini pia na mikoa mingine kama vile Njombe, kuna mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine ambayo tunajenga vihenge hivyo. Kwa hiyo Mtanzania akifika katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA atapata kuona baadhi ya miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza. Ataona mifano ya nyumba ambayo tunasanifu sisi wenyewe, lakini pia tunajenga. Lakini mbali na hivyo, sisi wakala pia tuna kitengo maalum kwa ajili ya ushauri. Kitengo maalum kwa ajili ya ushauri, kazi yake kubwa, tunashauri miradi mingine, lakini miradi mingine tunasanifu na kujenga. Kwa hiyo kuna picha ya miradi hizo ziko hapa ambayo tumeshafanya imekamilika, mingine ambayo tunaendelea kufanya na mingine ambayo tunatarajia kufanya. Sambamba na hayo, mtazamaji ukija hapa na wewe mwananchi wa kawaida ukija hapa utaona kwamba hii ni aina sasa yale maghala ambayo sisi kama TBA tuna sanifu, lakini pia tunasimamia, tunatekeleza miradi hii. Ni miradi mikubwa, miradi mikubwa ya kitaifa. Huu ni moja kati ya michoro na picha halisi kuhusiana na haya maghala ya kuhifadhia chakula. Kwa hiyo ukiangalia hata kauli mbiu ya kwetu na mwaka huu ya 88 inasema kabisa kwamba unaona kabisa kwamba TBA kwa maendeleo bora ya wakulima, wafugaji na wavuvi katika kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa hiyo Mtanzania akija ataona huduma tunazofanya, lakini sambamba na hiyo ataona nyumba ambazo zipo kupitia mradi wetu mkubwa kabisa wa Bunju. Mtanzania wa hapa Simiyu akija katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania pia ataona tuna nyumba nyingi kupitia mradi mkubwa wa nyumba kwa watumishi wa umma huko Bunju, Dar es Salaam. Lakini pia sio Bunju tu, hata hapa Simiyu pia tutajenga. Ni mradi ambao unatarajiwa tujenge nyumba nchi nzima. Kwa hiyo katika mikoa yote ya Tanzania tutajenga nyumba za namna hiyo. Ni nyumba nzuri na nyumba za kisasa kabisa. Kwa hiyo mwananchi wa Simiyu, mfanyakazi, asitegemee kwamba labda huu mradi utaishia kwingine, mbali na Simiyu utamfikia. Kwa hiyo akae mkao wa kula. Tunawakaribisheni sana kutembelea katika banda letu la Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia, kiukweli Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni moja ya taasisi zinazoipa heshima kubwa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kufanya kazi nzuri, kwa sababu hawa ndio walijenga yale majengo ya chuo kikuu. Uzuri wa Wakala wa Majengo, wajenzi wengine huwa wanapandisha kidogo bei, Wakala wa Majengo bei zao za Kitanzania, bei za kweli. Sasa miradi ya namna hii ndio inafanya wananchi na Watanzania wakubali kabisa kwamba Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na awamu yake ya tano wanafanya kazi nzuri sana kupitia ushahidi ambao mnauona kama mliuona kwenye Wakala wa Majengo. Tunaendelea kutembelea mabanda mbalimbali kwenye nane nane hii ya hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu.